Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Oi, clockwise, mchongo ni moja, Missy na Mr Northern Zone. Tuko mtaani Florida A Town, au sio? Kwa sanua wana kuhusiana mchongo huu. Wanasemaje? ERWH, that is me. Behind me, Pizzo double Z. Sister, mambo. Mambo sister. Eh? Jamani masista, mambo. Mambo. Wanaogopa kamera kinoma. Sister. Oh, haina kufeli au sio? Ngoja tuwasanue washikaji wengine na mademu wengine ambao ni wajanja kishikaji shikaji au sio? Twende tena. Afu chocheni kionekana kabisa kwamba kinatangaza sana hii issue. Bado hujui sister.
Mimi sio mfuatiliaji.
Sio mfuatiliaji. Kwa naongea na nani hapa hivi? Naongea na dada nani?
Dada Priscilla.
Okay, dada Priscilla anasema kwamba hajui. Okay, ngoja nimueleweshe dada Priscilla. Issue ni Miss and Mr Northern Zone. Katika hii kanda kaskazini Tanga, Moshi, Arusha na Manyara. Hii issue ni wanavyuo wakati na vyuo vikuu. Issue iko hivi, ni competition ambayo ni kubwa sana. Unaambiwa bwana mshindi anaonekana capital fulani hivi, lakini pia atakuwa na plot fulani hivi ya kujenga mjengo nini issue kama hiyo. Umeshapata fresh? Mambo mzima. Njoo hapa tutagonga. Sister anaogopa kinoma au sio bwana? Tunaendelea kuwasanua. Mchongo mmoja ukipatiwa unachukua hapo chako ya jero. Unaishi nao. Tumekita loko katika ni kama keep left fulani hivi. Tunaishi. Unaitwa nani?
Jana.
Janet au sio? Sister mwingine unaitwa nani?
Nani?
Nai au sio? Eh bwana sister, kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye Instagram wa sasa na kwenye issue ya YouTube kule hivi. Top 10 hizo unazipata. Ni issue ambayo inahusu entertainment kwa upande wa wanavyuo wakati na vyuo vikuu. Hiyo issue mnajua?
Hapana, sidhani kama nimefuatilia.
Eh bwana, wenyewe wanasema kwamba kuna Miss na Mr AA. Okay, mchongo unafanana fanana na hiyo. Ni issue ya Miss na Mr Northern Zone kwa upande wa wanavyuo wakati na upande wa wanavyuo wa juu kabisa. Issue iko hivyo sister, si ndio?
Mhm.
Mmeshapata fresh hiyo sister.
Ndio.
Sasa kwa muonekano wenu sana kisheni mnashiriki?
Hapana.
Sister njoo, njoo, kwani usishiriki? Kwani usishiriki? Zawadi ya mzijui au zawadi ya mzijui au kwa sababu chuo chako sawa, chuo chako waziri anajua kila kitu kiko wazi kwamba zawadi ni mtonyo mrefu, hatuambii watu. Tunataka wenyewe wajibu kwamba akipatia anaondoka na buku, asipopatia anaulamba, au sio? Wewe mwanachuo unaogopaje kamera bwana? Ngoja twende sasa. Kuna sister mmoja akajibana na brother pale, ana bahati yake. Sasa kuna sister mwingine anakuja. Mimi naitwa Charles J Martin, wewe unaitwa nani?
Nika.
Monica. Okay, Monica, kuna issue ambayo sasa hivi inaendelea kwenye social media sasa pale Instagram, pale YouTube issue inaendelea. Issue inahusu entertainment. Kwa upande wa wanavyuo wakati na upande wa wanavyuo ambao ni vyuo vikuu. Hiyo issue unajua?
Nasikia.
Unaisikia? Ni issue gani? Kwa sababu ukipatia unaondoka na buku la vocha. Ukikosea unakosa hiyo buku hiyo.
Sijui.
Hii jamani, mbona mimi buku naondoka nazo sasa buku zangu naondoka nazo? Ina maana wewe hujui issue ya entertainment inaendelea sasa hivi.
Hapana.
Hebu guess issue gani ambayo sasa hivi ina kasi sana kwa wanavyuo? Sasa katika hii kanda kaskazini, Tanga, Moshi, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Bwana, issue bado ni balance 50-50. Kuna watu wanaojua, kuna watu ambao hawajui, au sio? Keep watching, au sio? Tunaenda sasa. Mwanangu. Sister usiondoke. Umeona? Kuna issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao, Instagram, huko YouTube, inahusu entertainment, sawa? Katika upande wa wanavyuo wakati na vyuo vikuu. Hiyo issue unaijua? Kama unajua unaondoka na buku la vocha. Alafu kama hujui tunakaushiana.
Mimi sijui.
Hutaki buku la vocha? Usiondoke sasa.
Ehe.
Ngoja sasa nakuelewesha. Lakini issue ambayo sasa hivi iko on trend inafanyika tarehe 26 ndio finali. Ni Mr na Miss Northern Zone. Tanga, Moshi, Arusha na Manyara. Issue ni issue ambayo ina mtonyo sana, lakini issue ambayo wanatengeneza platform na kujua watu wengi wengi. Muonekano wako unakuruhusu kuwa Miss, hiyo utashiriki?
Mimi?
Kati waki unaiweza.
Siwezi.
Sister anazingua unaweza. Kwa sababu mwili ulionao una hate issue kama kina Mama Sepetu, issue kama hiyo hapo unaonekana
Hapana, mimi siwezi, sifai yani.
Nafaa bwana.
Hapana.
Jamani, jamani. Msondoke njoni basi, njoni. Sister, kwa hiyo unashiriki.
Asante.
Asante. Okay.
Sitashiriki.
Thank you sana.
Asante.
Kwa ina trend katika YouTube na hasa sasa kwenye Instagram. Hiyo show mkiipatia mwanangu, mnaondoka na kaki. Mnaondoka na kaki ya vocha. Mko tayari kuniambia ni issue gani?
Ni issue gani?
Uko tayari?
Ndio, tunataka tuijue hiyo issue.
Wewe? Okay, niambie ni issue gani? Atakayepatia anaondoka na kaki mzee. Ni issue ambayo inahusu sasa wanavyuo. Kwenye issue entertainment, wanavyuo wakati na wanavyuo wa juu.
In short mimi naweza kusema labda mambo ya kozi.
Mambo ya kozi. Au sio? Na wewe issue mambo ya nini?
In short tuenda issue masuala mazima ya bunge.
Asema swala mazima hapo wanavyuo wenyewe mnabumu. Sema hii vocha inaondoka nayo wazee. Hii vocha mimi naondoka nayo. Mko tayari mzee naondoka nayo? Buku tano mwanangu, vocha kubwa mzee.
Hapana. Hapana, tunaondoka nayo sisi.
Oh, vipi mzee mnaondoka nayo?
Tunaondoka nayo sisi.
Ah, nyewe wazee hapana bwana. Niambieni fresh ya issue zikoje, hiyo issue ikoje mzee?
Yaani issue ni kwamba kama una kipaji pale unaenda unaonyesha kipaji, unakuwa unashindana na wenzako.
Hoja mama toka kwenye pepa. Eh bwana, sikia bwana, mchongo ni moja tu. Miss and Mr Northern Zone, au sio? Miss na Mr katika kanda hii ya kaskazini, Tanga, Moshi, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, au sio? Hiyo ndio issue ambayo ina bank kubwa sasa hivi. Na hapa hivi kwenu hapa hivi mtatoa watu. Na sasa mchongo mzima ni kwamba nusu finali tarehe 26 na finali yenyewe tarehe 31 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni issue ambayo ina cash sana. Mnaruhusu ondoke na vocha yangu mzee?
Tukuruhusu.
Andusu. Wewe unaniruhusu?
Hapana.
Wewe?
Hapana.
Okay, fresh. Kama mruhusu kuondoka na vocha yangu, nauliza swali moja alafu mtakuwa mnanijibu, au sio?
Sawa.
Sasa hivi kuna jamaa mmoja ambaye amekata dread zake kichwani, ni msanii wa Mambele Marekani, anaitwa nani? Kakata zile dreadlock.
Kidogo simjui yani.
Hamjui. Wewe?
Of course masuala ya music of course huenda ungeuliza football. Kwa hiyo
Fresh nakuuliza football wewe?
Hapana, huyo hapana.
Au sio? Haujui? Okay, nauliza swali la pili ili kusudi tuone kama wanaondoka na hiyo hela, au sio? Mashabiki wa Man U waliandamana katika game ambayo ilikuwa ichezwa kati ya Liverpool na Man U, si ndio? Issue kubwa ambao walikuwa wameandamana hatukuijua fresh. Nataka sasa uniambie mmiliki wa klabu ya Manchester United sasa hivi ni yupi? Babu. Babu.
Hapana.
Lingine, niulize lingine.
Uliza.
Lingine la siasa au nini lingine?
Ya kuuliza siasa.
Siasa.
Au sio? Sijui ni mwaka gani uchaguzi wa Ivory Coast ulifanyika. Ikatokea kutokea vitu vya kutokea. Rais sasa wa Ivory Coast anaitwa nani? Oa, oa, naondoka na mkutano.
Ila kwa mwanasiasa ni watu.
Naondoka na mkutano mzee mwanasiasa
Naomba sana. Hebu uliza tu hapa ya Tanzania.
ya Tanzania.
Inahusu Tanzania.
Huyu jamaa nataka nimuulize mambo ya kina Kigogo, mimi siwezi.
Ya.
Mimi naitwa ERWH. Wewe unaitwa nani mzee?
Naitwa Alexis Alois Bandumiwa. Iko Bambizi.
Alex Bambizi, au sio?
Ya.
Nipenda kwanza mtupio wako mzee, umpige kwanza moka chini hapo umechomekea fulani fulani hivi kama kina mitu fulani hivi ya mambele, au sio?
Ya.
Wewe ni mwana na nini mambo ya kizidi kati ya kinini?
Ya.
Sure. Ah, asi ndio yenyewe mwanangu tunaishi hivyo kisikaji, au sio? ERWH. Oh mwanangu, kuna issue ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye issue ya Instagram na issue ya YouTube. Issue inahusu entertainment kwa upande wa wanavyuo wakati na upande wa wanavyuo wa juu. Hiyo issue unaipata pata mzee?
Sijaipata.
Patia upate buku tano ya vocha. Buku tano ya vocha mzee, hapo nakupa hela kabisa.
Sijaipata.
Na buku tano kabisa vocha nikutolea hela.
Bado.
Bado. Eh bwana, issue ambayo inaendelea sasa hivi ni issue ya Miss na Mr Northern Zone. Ni issue ambayo ina cash money, lakini issue ambayo inakufanya ujulikane katika platform mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.